Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Kazi ya da'wa inawahusisha wanadawa, inawahusisha walinganiwa, inawahusisha wanaokubali na wasiokubali, inahusisha vitabu vya Mwenyezi Mungu, inahusisha maneno ya mitume, inahusisha wale ambao wako mbali na kazi yenyewe na wale walio karibu na kazi yenyewe. Katika hili jumuiya ya Al-Malidi Al-Markaz Al-Islamia Litanbihi Al-Ghafilina fi Din ina wanadawa, ina makundi yote. Kundi hili la wanadawa nililolitaja, wapo ambao Mwenyezi Mungu anatuweka hadi sasa, tunaendelea kulingania kazi hii insha Allah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufishe tukifanya kazi ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu. Na wapo ambao Mwenyezi Mungu amewaondoa, amewarudisha kwake, wamefariki, walikuwa ni wanadawa. Tuna mifano mingi, lakini mbele yenu naweka mfano wa kijana ambaye kabla alikuwa ni mtu mlinganiwa, alikuwa si Muislamu, alikuwa ni mtu ambaye amekuwa akisikiliza dawa kwetu, anasikiliza. Huyu baadaye alikuja akasilimu. Huyu anaitwa Yahya Hosea Kiando, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskan fi janna. Yeye hivi sasa yuko katika kutusubiri, yuko katika kungojea neema ya Mwenyezi Mungu kwa kazi aliyoifanya, na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu amlipe malipo mema kabisa na atulipe sote malipo mema kabisa. Lakini ameacha mke na watoto, wengine ni baligh, wengine bado sio baligh. Kwa hiyo wao wanaingia katika kundi la mayatima wanaotakiwa kuangaliwa watoto wake. Na hali ya jumuiya si hali ambayo inaweza kuyamudu majukumu yote ambayo inapaswa Waislamu wayafanye kwa wale ambao wametangulia baada ya wao kuwa wamebaki hapa ulimwenguni. Ndio maana tunaona kwamba ni lazima basi jambo hili tulieleze kwenu kwamba mke huyu kwanza ni mgonjwa sasa hivi, ana watoto ambao wanatakiwa wale na nguvu yake ni ndogo. Ni vyema tukaliangalia hili katika hali ya uzito wake na tukahakikisha kwamba familia ya Yahya na familia za zingine za wahadhiri ambao wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu na wameacha nyuma wake na watoto kuangaliwa vizuri. Yahya ameacha mke Bi Sauda Said, na tunaomba watu ambao wanaweza kuhakikisha kwamba watoto wake na yeye hawayumbi katika maisha kutokana na hali ngumu zinazowazunguka, basi wawauni, wawasaidie, na sisi tuko pamoja na nyinyi katika yote haya. Na nadhani hapo nyuma mmewahi kusikia tukitoa taarifa hizi kupitia kwa amiri wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi nikaona kwamba nilizungumze ili kulitia nguvu zaidi, Mwenyezi Mungu aweze kujalia Waislamu walione na wali.